Na mama anakunywa sana. Sasa ulivyowaambia hivi, wanatoka kwenye vipalila huko, wakifika mjini hawaendi nyumbani. Cha kwanza wanaripoti kilabuni, anakunywa pombe, anakunywa pombe, na mama anakunywa pombe. Wakifika nyumbani hawajui kusema kwamba saizi tunafanya tendo lipi. Tunaposema udumafu, na saa nyingine udumafu unachangia kwa ajili ya uchafu, na maana ile hali sisi wote ni watu wazima. Watu umelewa, hutakumbuka kwamba inatakiwa uoge, hutakumbuka kwamba uwe msafi. Mama atamshika mtoto na kurudisha tena kwenye nyonyo na yale mauchafu mengineyo yale. Je, tutakuwa tunajenga au tunabomoa? Hapa inaumiza sana. Yaani inatakiwa vijana wetu waelimishe kwanza usafi. Amevaa mangabuti, ametoka huko na mangabuti, anaingia kilabuni, anakunywa pombe, anaenda nyumbani mangabuti, anafika anavua nguo, anaingia kulala hivyo hivyo. Na mama hivyo hivyo. Hii familia hapa katikati itakuwa salama kweli? Naomba msaada wako uweze kutuelimisha upya, vinginevyo tutaenda kuharibu zaidi.
Wa mwanadamu tena ni changamoto. Eh? Sasa changamoto hiyo changamoto kumbe mnajijibu wenyewe. Changamoto ya nini? Eh? Uchafu, si ndio? Uchafu ndo usababishe kwamba mama na baba wasifanye nini? Wasikutane, si ndio? Ulevi ndo usababishe baba na mama wasifanye nini? Je, niwaulize wananchi wa Ikisa, tunaweza tukapunguza ulevi? Ah. Hamwezi, eh? Hamwezi. Eh? Sasa niwaambie. Halo? Niwaambie kitu kimoja, sawa? Katika masuala mazima ya lishe. Sawa eh? Masuala mazima ya lishe. Hakuna sehemu nimesema pombe ni nini? Ni kundi la chakula. Si ndio? Na sisi tunasema kwa hivi, unywaji wa pombe, uvutaji wa sigara, sawa? Na vile vingine vyote kwenye masuala ya lishe vinapunguza ufyonzwaji wa virutubishi mwilini. Sawa wapendwa, eh? Unywaji wa pombe, uvutaji wa sigara na matumizi ya vile vingine vyovyote vile ambavyo labda sivijui mimi vinapunguza nini? Ufyonzwaji wa virutubishi mwilini. Sawa? Sasa huyu mama ananyonyesha, alafu ni mlevi. Sasa hata anakula ili iweje? Kwa sababu hakuna anachokipata, akila ufyonzaji wa vile virutubishi ili mtoto apate maziwa haupo kwa sababu ni mlevi. Sawa? Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kupunguza ulevi. Na nafikiri kijiji chenu kina sheria, si ndio mtendaji? Sheria zenyewe si zipo hapa. Kwamba sasa hivi hatuwezi kukuta baa imefunguliwa. Si ndio jamani? Zinafungwa mpaka muda ule wa jioni ufike ndio watu wafanye nini? Wanywe pombe. Si ndio? Na vile vile tuwe na nini? Tuwe na sheria, tujiwekee sheria ndogo ndogo za kutulinda sisi. Sawa? Mtu ambaye anaonekana ni mchafu apewe elimu na afanye nini? Na aelimishwe vizuri. Sawa? Kwa sababu habari ya uchafu haizuii sisi kutekeleza sheria. Si ndio jamani? Habari kwamba wananchi labda kwamba hawaogi haina maana kwamba mimi niseme kwamba basi wasikutane kwa sababu hawaogi, wasikutane mpaka miezi 6. Inawezekana kweli? Lakini kutibu ni kufanya nini? Tuoge, si ndio? Tusinywe zaidi. Wanaume, kina baba na waita, mmesikia? Dawa ni kitu gani? Tusinywe zaidi, tuoge. Sawa? Kwanza hakuna raha yoyote kufanya kitendo kama kile mkiwa wachafu. Si ndio jamani? Kwa hiyo swala la usafi tuzingatie usafi. Sawa? Usafi wa mwili na sio mazingira tu kwamba yaonekane masafi, wananchi tu wachafu. Haitakiwi hivyo. Sawa? Mnaweza mkekiana sheria nani nyumbani, baba na mama, uruhusiwi kulala hapa kabla hujaoga. Sawa jamani? Sio kama unamfukuza, ni unamtengeneza awe baba bora au awe mama bora. Sawa? Na nyie kina mama, mpunguze kunywa, msinywe. Mwanamke unanyonyesha unakunywa pombe jamani kweli? Mwanamke mjamzito unakunywa pombe. Lazima kwamba pombe inapunguza nini? Ufyonzaji wa virutubishi wa vile tunavyokula. Sasa wewe wakati wa ujauzito ama wakati wa kunyonyesha ni wakati ambao mwili Unahitaji virutubishi kuliko wakati mwingine, kuliko vipindi vingine vyote ambapo uko sawa. Sasa wewe ndio unaenda kunywa tena pombe, virutubishi vile vinafanya nini? Vinatoka kwa njia ya uchafu nje na havifanyi kazi mwilini. Havifanyi ile kazi. Sawa? Kwa hiyo ni muhimu sana. Kina mama, punguzeni unywaji wa pombe. Sawa?
Ninatakiwa kuwa na likizo la uzazi.
Sawa.
Hiyo ninatambua. Ni lazima niwe na likizo la uzazi. Sasa niombe kuuliza, likizo la uzazi maana yake nini?
Asante.
La pili, mimi mama nina likizo, nimejifungua ndani ya mwezi mmoja, yani hizo siku 40, natakiwa nianze kumhudumia mwenza wangu kiunyumba. Hili nyinyi hili mmelionaje? Au na ni kwa nini liwe hivyo?
Asante.
Na ni vigezo vipi nyinyi mmevichukulia? Tatu, hivi hamuoni kama mimi mama mmenipa kazi? Kwa sababu moja, ninatakiwa kulea na ninatakiwa kuwa makini na mtoto. Pili, natakiwa kuhudumia tena ndoa. Tatu, natakiwa niende kufanya kazi shambani. Nitakoseje kupata udumavu mimi na mtoto?
Asante. Mama wote ambao wanafanya kazi kwenye sekta rasmi. Sawa? Kwa mtoto mmoja ni siku 84. Sawa? Sawa jamani? Zitaongezeka kulingana na idadi ya watoto waliopata. Tunaelewana? Kwa mtoto mmoja siku ngapi? 84. Zitaongezeka kwa idadi ya nani? Watoto atakaopata. Akijifungua wawili ni siku 98 mpaka 100. Watatu ataongezewa siku. Sawa? Lengo la hili likizo ni nini? Lengo la hili likizo, mtoto yule mchanga anahitaji joto la mama. Si ndio jamani? Anahitaji joto la nani? La mama. Sawa? Kwa hiyo tukasema kwamba kwa wananchi nyie hizo likizo hazipo. Tumeelewana hapa kwamba mama anajifungua wa Kibena wiki mbili yuko barabarani. Si ndio? Je, anapata muda wa kutosha wa kupumzika? Eh? Kingine ni mjibu pale mama. Kwenye hizo siku 40 tulizungumza likizo. Mama anatakiwa aende shambani. Hataki kwenda shambani, si ndio? Anatakiwa akae tu ndani na nani? Na mtoto. Sawa? Sasa mnaenda kwa sababu hamna utaratibu wa nini? Wa kujipa likizo. Eh? Wenzi wenu hawapumzishi hizo siku 84. Kufanya kazi ngumu. Wewe kazi yako ni kumwangalia mtoto. Kuoga, kulala, labda kufagia nyumbani hapo basi. Si ndio? Si ndio jamani? Eh? Si ndio? Tukazungumza swala lingine, tukasema kwamba kina mama wengi wamepata nini? Wamepata msongo wa mawazo, si ndio? Ambao umechangia mama asitoe maziwa. Kweli si kweli? Kilichosababisha ni kitu gani? Baba anakimbia, si ndio? Mama amejifungua vizuri, akifika nyumbani kaa siku mbili, anakuta baba na nguo zake amehamisha, amekimbia. Sawa? Mama anapata msongo wa mawazo, maziwa hayatoki. Sawa? Si ndio jamani? Kama mama apate maziwa, solution ni nini? Akasema kwamba, na sio kwamba nasema mimi, ipo. Sawa? Si ndio? Baada ya siku 42, zile 42, mama anaruhusiwa kufanya nini? Kumhudumia nani? Mume wake. Je, kumhudumia mume wako ni adhabu? Ah, asante sana. Kwa hiyo sio adhabu, si ndio? Kwa hiyo yule mama yaani yeye ameweka kama vile ni adhabu. Kumhudumia mume wake kinyumba ni adhabu. Na ndio wanawake wengi mnafanya hicho kitu ni adhabu. Hicho kitu sio adhabu, si ndio? Si ndio jamani? Ni haki yake, sawa? Utakapofanya kwamba ni adhabu, ndipo unaona kama vile unafanya nini? Unaonewa. Sawa? Si sawa jamani? Jamani wamama tunaelewana? Hiyo sio adhabu. Eh? Ni adhabu. Kwa nini ni adhabu? Eh? Eti kina baba, ni adhabu hiyo?
Raha ya nyumba.
Ndio kinafanya kwamba ndo lengo ambalo mlioana nyie. Eh? Sawa jamani. Kwa hiyo kwenye likizo hapo tumeelewana vizuri. Mama apumzike. Sawa? Walau miezi mitatu. Wale ambao hawana sekta rasmi wanakaa tu mazingira ya jirani na mtoto. Sawa? Sio anatoka hapa anaenda kwenye kipalila Luponde. Anakaa kwa siku nzima. Mtoto analazwa chini ya mti. Ni wakati mama anatakiwa akae mazingira ya jirani na mtoto wake.
Kuwa mjamzito Yeye hata kule nyumbani kule na baba mnapishana, kwa sababu akisikia tu kadalili ka uchungu aenda kubeba likuni likubwa. Yaani yeye anataka ajifungue haraka. Au utamkuta yuko anakimbia huko, sio anaenda wapi, ukimuuliza anataka nikabebe kuni kule. Ukimwangalia likuni alilobeba liko hivi. Shida yake anataka nini? Apate pressure. Yaani kwamba mtoto atoke.
Nje haraka, hamtaki.
Huyo ni mbena huyo. Jamani wa mama ongo. Huyu ni mbena. Sasa labda kwa sababu hii ni elimu natoa, ni semina, ni elimu natoa kitaalamu sasa tunatofautiana na mazingira ya zamani. Hawa mama ili walishike sana.
Sawa kabisa.
Yani hata baba, unajua siku zote baba anapomtafuta mwanamke shida yake ni kupata mtoto. Sasa anapokuta mama amejibeba likuni likubwa, mama wewe, sasa nini si ungesema nikabebe mwenyewe? Asema hamna, nafanya mazoezi. Hao ndio wamama wa Njombe. Jamani wamama kweli? Mbona wengine hawataki?
Ndio hilo eh?
Hilo limepita. Alafu la pili, umezungumzia habari ya kujifungua siku 40, watu wakasema kwamba watoto wanapata udumavu.
Na mbili.
Kwa sababu ya nini? Kwenda kwa sababu ya siku ya 40, kuna mjumbe pale kapita, pengine kwa sababu ya uchafu, kwa sababu ya kuto kumpa chakula mtoto mapema. Sasa labda hapa tuliangalie kiundani zaidi. Sisi wote ni binadamu. Unajua mwanaume akiambiwa bwana mama siku 40 hazijatimia, akifika pale nyumbani anakumbuka semina yako. Ndio ile uliyosema kwamba anaingia kulala bila kuoga. Yeye ametoka huko anawaza siku 40 zilifanya nini? Zimeisha. Kwa hiyo akifika pale mama akatenga maji pale, baba anaangalia siku 40, mimi wewe mimi leo siogi, twende ndani kwanza.
Bila kuoga.
Bila kuoga.
Sasa usicha.
Haya, akifika kule ndani siku 40 na mama naye mtoto anataka kunyonya, amelala hapa pembeni, analia anataka kunyonya, na muda wake wa kunyonya umefika, na mama anataka amalize siku 40 zake zimeshafika. Labda hilo utupe semina nzuri, tufanyeje zikifika siku 40 watu wajue kwamba mtoto anatakiwa ashibe kweli kweli, ndio unaenda kwenye siku 40, kwa sababu hakuna ambaye hapendi siku 40 zile. Asante.
Sasa kuinua vitu vizito kwenye kile kipindi ambacho cha nini? Cha mwisho au kipindi cha kwanza. Si ndio? Hata kipindi cha ujauzito huwezi kufanya kazi sawa na mwanamke ambaye sio mjamzito. Sawa jamani? Sawa wapendwa? Kwa hiyo tuzingatie mwongozo. Tunafundisha kila siku. Sasa wewe kama unaleta mila za Kibena kubeba vitu vizito, sijaona mahali popote ambapo imeandikwa, si ndio? Labda tukakae chini upya tuangalie mwanamke wa Kibena akitaka kujifungua anatakiwa abebe kitu kizito, lakini mimi nahisi hamna, haipo. Sawa eh? Kwa hiyo tuzingatie mwongozo jamani wa kina mama. Mnasikia kina mama? Na siku zote wanawaharibu jamii ni kina mama. Kwa sababu yani nyie mkiamua kitu, baba akilazimisha anaonekana baba ni mkatili. Sawa? Kwa hiyo kina mama mfate mwongozo. Sawa? Wiki za kwanza, wiki za mwisho mama asifanye kazi ngumu. Sawa? Sasa kama baba yeye ameshakwambia, ameshasikia hivyo, anajua kabisa mke wangu hataki kufanya kazi ngumu, anakuta umebeba gogo. Atakuelewaje? Namba mbili. Tumezungumza habari ya siku 42 mama anaruhusiwa kufanya nini? Kukutana nani? Nimesema mara ya kwanza ni yule ambaye amejifungua vizuri na kwenye zile siku 42 hana changamoto yoyote. Damu hazitoki, zimekata, si ndio? Anaruhusiwa kufanya nini? Kukaa na baba. Yule ambaye ana changamoto atarudi kwenye kituo cha kutolea huduma za afya, atapewa utaratibu. Sawa? Yule ambaye amejifungua kwa operation ni baada ya miezi 6. Sawa eh? Sawa jamani? Na atarudi kwenye kituo cha kutolea huduma za afya na atapewa utaratibu. Sawa? Haya, tuje pale kwenye siku 40. Si ndio? Kwani lile tendo linafanyika siku nzima au masaa mawili? Mpaka mtoto aachwe analia asinyonye. Eti wapendwa, si kitendo tu cha muda mfupi tu. Si ndio jamani? Mbona mjibu?
Kwa hiyo ni kitendo kinachofanyika kwa muda mfupi na ni cha kistaarabu, na yule mama ametoka kujifungua, si ndio? Uweze kusema kwamba tu unafanya kama vile sijui ndio mmekutana mara ya kwanza. Inawezekana kweli? Haiwezekani. Sawa? Kwa hiyo ni kitendo ambacho ni cha kistaarabu na watu wawe wasafi. Hamna bali kusema kwamba ametoka shambani anataka aingie ndani. Hajaoga, Ametoka jasho. Wawe wasafi. Sawa? Moja ya kitu mama alichokiongea hapa ni swala la usafi ni muhimu. Kwa sababu gani? Mnaweza mkawa ni wachafu. Mmefanya kile kitendo. Mtoto akuja amenyonya, ameharisha. Si ndio? Kama mnavyojua mtoto akipata maradhi yoyote yale, mtoto mchanga anarudi hatua moja nyuma au mbili. Sawa wapendwa? Kwa hiyo mtasababisha kwamba watoto waendelee kufanya nini? Kuugua na kudumaa. Sawa? Sawa jamani? Ni kitendo cha kawaida kabisa. Ile siku ya 40 isionekane kama vile ndio siku ya kwanza mlipofunga ndoa. Haiko hivyo. Sawa eh? Sawa jamani? Huyo si wa kwako? Au utakuwa umemuiba? Baba nimekujibu. Swali lingine la mwisho.